Yes, my good people, I hope you are doing good. I'm also fine. I hope sasa mmeshinda pia vizuri. Aki hapa tunaangalia tunaona Charles ndio huyo. Mimi nilionaona ni kama Charles kweli, kusema ule ukweli, wasema ukweli, amebadilika. Hata tukiangalia pia tuliona huyu Officer Jared. He, sasa saa hii mambo yanataka kuanza kuzaa mengine. Officer Jared ndio huyo pia alikuja na nini? Si mnakumbuka alikuja akasema, "Senior, I'm not that Jared you used to know. I'm changed." Alikuwa na energy kwa sababu alikuwa anajua kuna backup hapo nyuma ambaye ni Charles anasaidia pale, si ndio watu wangu jamani? Hey, hey. Sasa hapa I wish hata angeshikanisha tu maneno, yani vile Elvis anajaribu. Unajua Elvis akipiga simu saa zingine uboboko zile za niseme hivi, yani ile ule mtu mwenye anapigia ashikanisha aone maybe hao watu wako hatarini, unaona, ajue hao watu wako hatarini, ni kubaya huko nisiende, ama ajue vile atakavyofanya. Na mmeona vile Bravo wamekuja na hiyo fujo, yani wanamtaka yeye, wametrika hawa, sio ni kumaanisha ni kweli Charles alikuwa amebadilika wallahi tena. But unajua kila kitu happen for a reason, kwa sababu Mungu mwenyewe ndio hujua vile anapanga mambo yake. Yeye Mungu anajua vile anapanga mipango yetu, huwa si yake, kama vile huwa nawaambia, na ni kitu huwa ni hivyo. So huenda ikawa ndio Charles alisaidia, alikuwa kuiwasaidia kiupande mwingine, but tuseme yani ni nini? Tuseme pia unajua alifanya Deva akapitia sana, ikawa hata mpaka leo Deva hajalipa hiyo loan ya gari, unaona, na yale yote aliyoyapitia yote kwa sababu yake, na iwe yani ni kama Mungu anataka kuweka vitu wazi, ama iwe ni funzo. Mara nyingi vitu nyingi ikihappen huwa baadaye huwa ni funzo kwa mtu mwingine ama kwa yule ambaye aliyefanya hiyo kitu, huwa yani inafanyika hivyo ndio iwe ni funzo. Yani nasikia tu vibaya pia kwa upande mwingine kuona jamani, alikuwa amekuja akiwa amebadilika, na hajamaliza ndio hayo. I wish wasingepost hiyo video vile alivyokuwa tu akiwaambia. I wish wangepost siku nyingine, kama vile si unaona saa hii vile mambo alitaka kugusa mambo kidogo ya nini ofisa nani huyu Dennis, lakini Dave alijaribu kugusa lakini hakutaka kuyasema yote. I wish pia angefanya hivyo hivyo, aguse kidogo tu ya Charles kidogo, ama tusikie yale alikuja kuambia watoto wale wakina Elvis na yenye Dave akimuuliza akisema mpaka ile ya Ibrahim akipigia Ibrahim. I wish isingepostiwa saa hii, wachunguze chunguze kwanza, kwa sababu unaona inaharibu maneno, lakini Mungu yuko, atafanya kila kitu watu wangu. So kindly to subscribe, comment pale pia wewe unaonaje, na tuzidi tu kuomba, manake kila kitu ni Mungu ndio huwa anapanga na mipangilio yake, na kilicho na mwanzo huwa hakikosi kuwa na mwisho. Nawapenda tu sana watu wangu, muwe na usiku mwema.